Tuendelee kuzifahamu mwendelezo mzuri wa makala ambazo anaziandaa Dr. Imani Mandoto, na leo hii anatuelezea nyota ya mizani. Wewe ambao unatufuatilia kwa sasa, endelea kutufuatilia, endelea kuwa karibu na Dr. Imani Mandoto. Atakutibu kwa njia za asili kabisa na tiba za asili kabisa, ambayo unasumbuliwa na matatizo, magonjwa mbalimbali na kusumbua, nguvu za giza wewe hazikuachi kila siku kwenye biashara yako ni matatizo tu, nyota yako imepotea, hauna nyota tena ya mvuto, sio kwenye biashara, sio kwenye mahusiano, basi mtafute Dr. Imani Mandoto kwa kumpigia simu 0763 38 18 85 au 0655 94 24 28. Leo hii tunaitazama nyota ya saba, ambapo hii ni nyota ya mizani. Nyota hii ni nyota ya saba katika zile nyota 12 na ni ya watu waliozaliwa kati ya tarehe 24 Septemba hadi na tarehe 21 Oktoba, au yenye majina yanayoanzia herufi G na S. Ehe. Namba yao ya bahati ni 6, asili yao ni upepo, sayari yao ni Zuhura. Malaika wake anaitwa Aniel. Jini anayetawala siku hii anaitwa Hagith au jina la utani anaitwa Abu Hassan. Herufi ya Ijumaa ni KH. Rangi zao ni bluu na kijani isiyoiva. Ukikosa rangi hiyo, pendelea kupaka nyumba yako au sehemu yako ya biashara rangi laini za aina yoyote, lakini ziwe hafifu au zisizo ng'ara sana. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni nyekundu. Rangi inawapa uwezo wa kipato ni rangi nyekundu, na madini yao ni uranium ambayo kitaaluma ni hatari kutumiwa na binadamu kwa sababu inadhuru. Hata hivyo, watu wa mizani wa nyota ya mizani wanashauriwa kutumia shaba au fedha. Manukato zaidi ni lozi, waridi, vanila pamoja na ujuani. Mambo yao ya muhimu ya kufahamu: sifa yao ni uongozi, ubora unahitajika kusawazisha mambo, ni kuwa na hisia zao kibinafsi, kujitegemea na uhuru. Maadili yao ni uzuri kwa jamii, ucheshi, hekima, diplomasia pia. Matakwa yao ni mapenzi, mahaba na maelewano katika jamii. Sasa wenye nyota hii ya mizani wanatakiwa washirikiana na nyota za aina gani au na nani? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota za mapacha na ndoo. Nyota za watu ambao hawaelewani nao ni nyota za punda, kaa na mbuzi. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya kaa. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mbuzi. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya nge. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya ndoo. Nyota bora ya mapenzi, ndoa, ushirikiano ni nyota ya punda. Nyota ya kujifurahisha ni nyota ya ndoo. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mapacha, mashuke. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Ijumaa. Ehe. Sasa kipaji cha wenye nyota ya mizani, wenye nyota hii wana kipaji ambacho kinajulikana kama extra scenario. Hizi ni hisia za kipekee ambazo zinawasaidia kufumbua mafumbo na kujua siri za watu bila kuambiwa. Tabia zao za kimahaba, za kimapenzi pia na kimaumbile. Mizani wana tabia ya kupenda usuluhishi, amani na upatanishi. Ni wasikivu, watulivu na wepesi kuongozwa. Maumbo yao ni ya kupendeza, hasa wanawake. Ni watu wenye roho nzuri na wanajua kupenda, wenye mahaba mengi, wastaarabu na wenye adabu na heshima, lakini pia wakarimu kwa watu na mtu yoyote, na wanajipenda sana. Wanapenda mapenzi, lakini inawachukua muda mrefu kufanya maamuzi. Tatizo kubwa walionalo ni kuwa inawawia vigumu sana kuchagua kati ya wapenzi wawili yupi anafaa kwake kuishi vizuri na kuwa na mpenzi au uhusiano wa kimapenzi. Wenye nyota ya mizani wanathamini sana mapenzi kuliko hata maisha yao wenyewe, na wanapenda sana kujionyesha kwamba wanapendwa. Sasa nyota hii katika kazi na biashara iko vipi? Kazi inayowafaa ni kazi za uhusiano wa jamii, ushauri wa ndoa, biashara ya sanaa, ushauri wa mambo ya urembo, wanasheria na uhakimu. Katika upande wa mavazi na mitindo, mizani ama wenye nyota mizani, mavazi yao wavae nguo zenye mitindo mizuri iliyonakishiwa na yenye mvuto wa kimapenzi, wanaita sex outfits.
Rangi ziwe za kijani au pinki na rangi zilizo laini. Vitambaa viwe vya pamba vilivyochorwa au vyenye picha. Mavazi yaambatana na mishipa au maua na skafu. Wanasumbuliwa sana aina gani ya magonjwa? Wenye nyota ya mizani hii inatawaliwa na figo, sehemu ya utumbo mkubwa, kiuno mpaka sehemu ya juu ya makalio. Wenye nyota hii hupata magonjwa ya figo, kibofu cha mkojo, ugonjwa usioambukiza wa ngozi, maradhi ya misuli ya kiuno pamoja na matoki. Sasa kuna vyakula unapaswa kuvila, lakini pia kuna nchi ama miji ambayo unaweza ukaenda kuwatembelea ama hata ukaishi, kwa sababu nyota hiyo pengine inapatikana, hiyo nyota inapatikana zaidi katika hayo maeneo na katika hivyo vyakula. Tuanze kwenye upande wa vyakula. Vyakula vyao vikuu ni matufaa, yani yale apple, chaza, viazi matata, na nchi ambazo wanaweza kupata mafanikio ni Urusi, Ireland, Canada na Japan, na miji ya St. Lawrence, Copenhagen na Vienna. Hiyo ni miji ambayo ukienda nyota ya mizani inang'ara sana. Lakini wana vito gani na mafusho gani? Mizani mafusho yao yanaitwa mustaka. Mafusho haya yako kama vijiwe vidogo vyenye vumbi kama jeupe hivi na vina rangi ya kijivu na vina rangi ya kijivu ambavyo wenye nyota hii wanatakiwa kuchoma siku yao ya Ijumaa kati ya saa 12 mpaka saa 1 asubuhi au saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Kuchoma mafusho ya nyota yako kunasaidia kusafisha nyota yako na kuongeza bahati zaidi. Kwa kuwasiliana zaidi na kwa kufahamu mengi zaidi, mtafute sasa hivi Dr. Imani Mandoto kwa kupiga simu namba 0763 38 18 85 au 0655 94 24 28.